Sasa mwanangu, mambo ni kama nimekuwa nikikueleza.
Ndio mzee.
Sasa siku ya leo nimekuita hapa nikujuza kitu kimoja.
Ehe, nijuze.
Unajua maisha imebadilika sana, na hii maisha ya leo ni mnayoishi vijana ni maisha ngumu sana.
Kabisa.
Wacha nikwambie mzee, ingekuwa sio kujikakamua, mimi ningeangamia kitambo.
Ningeangamia kabisa.
Wacha nikuelezee kijana.
Nielezee.
Unajua mambo ya wazee ni mambo muhimu na unafaa kusikiliza wazee. Vijana wa leo hawaambiliki wala hawasemezeki. Hiyo ni kitu moja imefanya nyinyi muangamie, unaona?
Sawa, nimeona kabisa.
Umenona? Sasa mzee, mimi nakwambia hivi.
Nimeona.
Kitu muhimu hapa duniani ni heshima.
Heshima.
Haijalishi mtu ni mkubwa, mtu amekonda, amenona, amefanya nini? Heshima ni kitu muhimu mwanangu.
Tik.
Waheshimu wazazi, waheshimu hata wadogo, hata mlevi muheshimu.
Hata walevi. Wote.
Kumbuka heshima si utumwa, na hiyo ni heshima na ni bure kabisa. Kuna mambo ambayo watu nyinyi vijana ya leo hamfanyi. Kitu ya kwanza ni heshima. Hamuheshimu wazazi, hamuheshimu hata wafanyikazi ambao mnafanya na wao, hamuheshimu hata wabosi wenu. Unaona? Kwa hivyo ukiwa na heshima, maisha utakaa na utaishi miaka mingi. Kingine mwanangu, ni jambo linaitwa kuvumilia. Vijana wa leo wamekosa uvumilivu kabisa. Kijana, unaweza ukataabika leo, kesho na kesho kutwa, lakini siku moja maisha yako ibadilike. Mimi mzee nimeishi na shida mingi, lakini kwa sasa kuna mtu ananipea pesa, amenipea gari, ameninunulia kichaka, na ni mtu sijui. Kutokana na haya mambo ya kuwaelimisha mimi vijana ambao ninawaelimisha. Unaona sasa? Kwa hivyo nakuomba na kusihi mwanangu kuwa mtu mvumilivu.
Sawa.
Haijalishi maisha inakupeleka. Na kwa hayo, wacha mimi mzee nitembee, maana nilikuwa nimemuona kuona Kalondu ule kwao, nilikuwa nimeoa Kalondu na akanitoroka na kwenda kusalimia mama yake. Kwa hivyo uzingatie hayo mambo.
Nitazingatia.
Kijana, uzingatie hayo mambo.
Mzee, nimesikia mawaidha mazuri kweli.
Mimi nimekwenda nikamwone Kalondu, Kalondu huko sana sana.
Na umsalimie Kalondu. Msalimie sana.